Goli 4 lakini bado wanafanya mazoezi. Wanawataka nini nyie hasa kwenye hili NBC
Yaani hichi kinachoendelea this time, hizi mechi anazocheza Yanga ni mazoezi ya kuelekea tarehe 8 dhidi yetu.
dhidi yenu?
Hawa watu bana wametupania na wanaendelea kupasha, wanapasha, wanapasha, wanapasha. Nadhani kitakachokuja kutukuta tarehe 8 ni dhahama.
Lakini si ndio wenyewe mnasema leo kesho waje mashabiki wa Simba?
Nani anasema? Mtu akisema tunamtaka huyu Yanga wa Sidi Ramovic, wewe ni mwanasaikolojia umepita chuo, muangalie macho yake. Ataweza kukuangalia usoni? Ukiona hawezi kuangalia usoni, unajua anatetemeka. Lakini olo ni olo, na mimi napiga shairi leo. Limepigwa pira safi, ubaya ubwela tunaogopa.
MCHOME mashairi
Mpira amecheza Maxi, wengine tunashangilia. Umenielewa? Ni hatari Yanga kwa sababu wanakupiga alafu hakuna malalamiko. Yaani wanakupiga magoli alafu hakuna malalamiko. Ukimpelekea Mike, msemaji wa Kagera Sugar, afisa habari wa Kagera Sugar, refa atakwambia tumeingia kwenye mfumo, wametuzidi mbinu, ndio maana tumefanyaje, tumefungwa. Lakini malalamiko utayasikia kwa sababu unaona mpira unachezwa hadharani. Na mimi kitu waga najiuliza, kwa nini marefa wanaochezesha mechi za Yanga wako sahihi sana? Yaani maamuzi wanayoamua 100% ukiangalia unasema pale ni haki. Hii kitu waga inanichanganya sana.
hata zile penati haki.
Haki. Hakuna mtu ambaye akalaumu ile penati. Penati halali. Penati ya kwanza muda kakatwa, penati ya pili kasukumwa Maxi. Sasa refa unamlaumu nini? Hata penati 10 zinawekwa. Si umecheza foul?
Lakini unasikia sasa Dube wanasema hafai, hastahili kucheza Yanga. Wachambuzi wa maana kabisa wanachoongea hichi kweli.
Hata mimi naweza kuwa mchambuzi wa maana, sio maana mnanioji.
Sasa wewe kama mwanamichezo kweli unahisi Dube hastahili kucheza Young Africa?
Iko hivi, sikiza nikwambie kitu kimoja. Kama Dube asipostahili kucheza Yanga, muza sambusa tena. Kama Dube asipostahili kucheza Yanga acheze nani? Huyo mchambuzi anayesema Dube astahili kucheza Yanga, kuna mchezaji wake. Kwa sababu gani? Wachambuzi wengi ni wasimamizi wa wachezaji. Labda huenda walituma jina la mchezaji wao Yanga likakanseliwa likaingia la Dube, ndo bifu linaanza. Lakini pia sio lazima forward afunge, kwa sababu tangu ameondoka Mayele mfumo wa Yanga ulibadilika. Wafungaji walikuja kuwa viungo. Alipoingia Master Gamondi aliua mfumo wa kufunga maforward. Unaona this time bado Sidi Ramovic anapambana kubadili mfumo. Kwa hiyo mfumo utakapobadilika, mfungaji akiwa forward atafunga, ni swala la muda tu nadhani.
Wamekaa kileleni, unahisi watatoka?
Awe labda kesho Amina Kyando aamue. Refa wa kesho aamue aseme sasa jamani, unajua Yanga sio anashuka, Yanga anashushwa kwa nguvu. Utambembea, utamning'inia, ndio ubaya ubwela wenyewe.
Sasa ndo ubaya ubwela woje.
Yaani kesho Amina Kyando aseme Tabora hata mfanyeje, Simba arudi pale juu tunarudi. Lakini Amina Kyando akisimamia sheria 17 za mchezo, faulo faulo, penalty penalty, itakuwa ni mechi ngumu sana kwa upande wetu. Naam.
Ulikuwa unasema kwamba kwenye mechi za Simba man of the match anayechaguliwa mara nyingi anakuwa sio sahihi. Kwenye mchezo wa leo pia kuna mjadala mkubwa unaendelea mitandaoni kuhusiana na man of the match ambaye amepewa Maxi Mpia Nzengeli. Kwako unaionaje?
Unajua tofauti ya Yanga na timu zingine, wachezaji wote wanafanya vizuri. Ukisema uanze kumention kwamba leo nani awe man of the match, utamtaja Khalid Aucho, utamtaja Mzize, utamtaja Maxi, utamtaja Azizi. Kwa wale jamaa wanachokifanya, wanachukua majina kwenye mechi za Yanga, wanaandika majina yote ambayo wanastahili kuwa ma MVP, wanakusanya, wanarusha juu afu wanachagua.
Chochote kitakacho.
Bwana yoyote, wote wamefanya vizuri, timu nzima imecheza.
Timu nzima inastahili.
Kwa sababu ukiangalia Maxi ka assist ya kwanza afu kasababisha penalty na kapiga mpira mkubwa. Haya, unakuja Azizi kakosa penalty lakini ka assist pia. Mzize kafunga. Sasa unawaza unampa nani, unamwacha nani? Khalid Aucho ndo dimba kama kalikodi. Dimba la kwake, unampa nani, unaacha nani? Kwa wale jamaa wanachofanyaga, wanaandika majina matano, wanakusanya kukataa lawama, wanarusha juu vile vikaratasi, vinadondoka afu wanaokota. Umeelewa? Akiokota jina linalotoka ndiye man of the match. Yote anastahili. Hata Diarra alistahili kuwa man of the match.
MCHOME Israel Patrick Mwenda mechi yake ya kwanza kwenye NBC. Walimuona dhidi ya Copco wale, wakamuona leo, lakini watu wanasema bado Young Africans ni sajili za fluku hii.
Yaani kwa kiwango cha Israeli Mwenda nayemjua mimi bado hajaanza. Yaani hapa anazoeshwa kuingia kwenye mfumo. Yule dogo ana hatari.
Yule dogo ana balaa. Yule dogo nakumbuka kuna mechi moja tulienda kuchezaga Msumbiji, akafunga goli la kideo.
Akafunga goli
Kocha nakumbuka alikuwaga Pep Guardiola mnene. Mimi nakumbukumbu.
Juma Ramadhani Mgumi.
Israeli Mwenda anarudi kidogo kidogo, na nadhani mwalimu anavyoenda kumpa nafasi kidogo kidogo ataingia kwenye mfumo, ataonesha alichonacho. Kwanza kupangwa first 11, nje yuko Pacome, nje yuko Chama, nje yuko Max, inabidi ujivunie kaka. Yaani ukipata nafasi ya kuanza umemshawishi mwalimu vya kutosha. Kwa hiyo nadhani Israeli Mwenda anaonesha kiwango na ataendelea kuonesha kiwango zaidi ili kutuprove sisi kwamba mliniacha lakini bado nimo.
Unyamani alikwama lakini
Unyamani alikwamishwa na wachezaji wazawa.
na nani? Sisi na Mzaska Pombe sasa pale alikuwa anacheza naye.
Sasa ndio mwenye namba yake, usio nataka kitoka wapeani mikono. Ina maana mambo alikuwa ni mengi. Kwa hiyo kitendo cha kumove on imemsaidia leo kucheza timu kubwa na ameenda kutimiza ndoto yake. Mimi nadhani ni ndoto ya kila mchezaji kuchezea Yanga. Ni mashabiki tu sisi ndio haturuhusiwi kuhama. Lakini wale wachezaji ndoto zao ni hizo.
Ulisema kwenye moja ya klipu yako kwamba Simba Sports Club mechi wanazoshinda maandalizi yanakuwa mapema. Umetolea mfano kwa baadhi ya wachezaji ambao vibali hawajakamilisha, umetolea mfano wachezaji ambao tayari hawatokuwepo kwenye mechi hiyo. Uliongea vile kwa maana gani? Kuna namna Tabora wanashindwa kufanya juhudi zao ama ni nini?
Yani nimeangalia hamasa Tabora anavyocheza na Yanga, nikaangalia hamasa Tabora anavyocheza na sisi. Unajua reality mpira ni mweupe kama tishu. Labda uamue tu kuficha ficha. Lakini Tabora visingizio vinakuwaga ni vingi vina happen inapotokea mechi ya wao na sisi. Na nashindwa kuelewa ni vya makusudi au bahati mbaya, lakini why mara kwa mara. Na mzunguko wa kwanza hivyo hivyo wachezaji kama 8 unaambiwa vibali hamna, Tabora kaingia kala chuma 4 bila kujitetea. Mzunguko wa pili mambo yale yale. Sasa ina haja gani ya kuwepo NBC timu kama hiyo? Ikashiriki mashindano yaliyotoka, labda huenda championship ndo level zake, kwa sababu haiwezekani unamsajili mchezaji leo unakaa naye mwezi mzima, alafu ratiba ya mechi inatoka mchezaji huyo hana kibali. Unamsajili leo mchezaji anakaa wiki nzima. Akati tunaona kuna wachezaji vibali vinatoka siku tatu tu, siku tatu kibali kinatoka. Kwa hiyo unagundua kabisa mambo yanakuwa mengi. Msimu ujao hatakiwi turudi shirikisho. Tajiri anza akasusa.
Uhalali wenu wa kushinda mechi kwako haupo, unaona mechi ya mshindi kiuhalali.
Hii mechi ya Tabora, Amina Kyando refa. Tabora visingizio. Lolote linaweza likatokea. Visingizio vishakuwa vingi. Tushapata cha kujitetea, mambo yatakuwa ni mengi sana. Kwa kesho naamini wananchi tutawaburuza tena, bembea bembea tutarudi juu. Yaani utake tutarudi, malalamiko yatakuwa ni mengi, lakini sisi ndo hao top pale. Kwa hiyo mechi itakuja kuamua nani aongoze ni tarehe 8.
Shukrani sana.
Pamoja sana.